Kama kawaida ni Jay Proton yo na babu mwenyewe. So tulikuwa na mada fulani ya kwamba hii ni kinyozi, si ndio? Na hapa kuna watu ambao tumewanyoa tukianza last year 2020, 2021 na wamepotea, na hata mpaka wa leo sijui walienda wapi, sina hata habari. Unapata kuna siku fulani hapa hivi nilitoka pale nje, kuna jamaa fulani Sonko ama okay, Sonko, si tunajuanga masonko wako na gari maasla, tunaelewa, shikilia uzito, tunajua mapunk ni watu wako na magari.
Mapunk, punk, punk. Punk.
Akipita hapo hivyo, akipanda juu kuelekea Weighbridge, kushika Thika Road kwenda pale anataka kwenda, kama nitaoma wapi, alipandisha mira juu, tinted, the same same tinted mirror akapandisha juu. Kupandisha hivi nikauliza babu, nilikuuliza ya ukweli, si ati ni mchezo. Babu, mbona huyo mtu amepandisha mira yake ya gari juu wakati ambapo anatupita hapa kwa hii area ya kinyozi akipanda na gari?
Swafi, mi sijakataa.
Ulijibu aje?
Brother, acha nikwambie. Wajua wase wengi unacheki wakitembea na mandai huku. Wengi wao ni dingo. Sasa hawataki kujulikana. Yaani wanacheza ile kabaridi. Wanafikiria si ni mafara sana. Ati huyu msee ametucheki. Si tumekaa pale chini. Hatuna eni, nikaa hatuwezi afford hiyo gari kununua. Lakini ya juu ya Mwenyezi Mungu ni kubwa sana, lakini ya kuku ni mayai. Kuku utaga mayai bana. Na inapasua mavifaranga msee. Sasa yeye akiwa kwa hiyo gari yake, anaona yani hao watu hawezi fika mahali ako. Yaani anatudharau sana. Na unajua ama punk saa ingine wanakuanga na heshima ndogo sana. Umepata tudoo. Na huto tudoo tunakuchocha.
Sikia, jamaa ana
Yaani mpaka tunakuchocha mpaka unapata nyege msee.
sawa.
Hizo nyege tulizanga nyege bana. Pia kuku utaga mayai bana. Ya Mungu ni mengi na ya kuku ni mayai, na ndio tunakubali.
So sikia, jamaa anatoka hapa anavurumisha gari yake brrrr, mpaka tao, anaenda kunyolewa na mia ngapi? 200. Mimi nafaa kumnyoa na mia ngapi? 100. Namwekea spirit ama namnyoa kwanza, nachukua maji moto na towel moto, nampanguzia kichwa, namwekea spirit vizuri. Ule mtu mwingine anamfanyia massage na mbili tatu, difference hakuna. Na wakati ametoka hapa ameacha bibi kwa nyumba na watoto, lakini aende kunyolewa na mia ngapi? 200, afanyiwe massage hivi kwa kichwa na msichana size yake, size ya mtoto wake, si size yake, size ya mtoto wake. Hiyo inamaanisha aje?
Bana
Dunia tumeharibika.
unajua kama mi babu, hii dunia imepasuka, na ukitaka kujua imepasuka, hauna kutaka kamzae ka miaka 50 kaenda kuoshoosho kichwa na mtoto mdogo ati akafurahia. Najua yeye anaona wewe ni mjamaa. Yaani wewe ni mtu ndume, mikono yako imekauka ni anataka ati mikono soft soft. Huyu tubazenga tumepata pesa bana, tunaringa hapa Kenya ni kama yao bana.
We Bazenga, we sikia Bazenga, wacha maringo.
Tunajifanya tu big bazoo.
Wakati ambapo unazaliwa we ni binadamu, sio? Remember, before tribe, religion and all the ethnic groups, remember that we are first human beings. Jua ya kwamba tulikuwa binadamu before all the things zenye mliweka na doctrines, all the religion na Christianity. Tulikuwa binadamu kwanza. Remember ya kwamba ndege wakati ambapo ako hai, nadhani unajua hiyo, huyu ndege anakulanga wadudu, si ndio? Lakini wakati ambapo ndege anakufa, anakulwa na wadudu. Usiringie gari wakati ambapo unaenda choo, unaenda choo na gari, huwezi la choo na gari. Jua ni watu ni watu. Class, pesa isikupe class, patia pesa class yake, sawa? Mimi ni Jay, huu ni babu.
Wacha nimalizie kwa kamzae maneno ya mwisho. Najua utu tumzae Hatujuangi si wote chakula ya mchwa. Tukikufa si wote tutakuliwa na mchwa. Lakini wacha nikwambie kitu moja. Utu mzae tumekuja wakati ya mayai haikuwa inavunjwa. Unaona mayai ile kona yake? Tumezoea kuvunjia hapa katikati juu ni rahisi. Sasa mimi tubazenga, nyinyi tubazenga, mimi huvunjia mayai kwa kona. Nikishika hivi kwa ile kona yake inalia tip. Kwa hivyo tumzae, heshimini piangeni vijana maheshima zao. Changani kujifanya bazenga ati tumepata do. Hiyo ni wakati yenu na pia sisi yetu inakuja na mura zitaingia kwa mfuko yetu. Mpende msipende au sio? Wazee bazenga watiaji. Acheni ujinga. Goteeni buzi na lion pale, sawa?
Wacheni ufala, gotea mbusi na lion de DJ Bling, hawa wase wote,
Na lion pale. Yeah. Na bado usalimie nani? Gidi na Ghost.
si ndio?
Au sio? Wale ni mabazenga. Wale wanaweza vunja, wale wanaweza vunja mayai ikiwa wote wasalimiwe pale.
Si ndio? Radio Jambo, ha? Watu wa Radio Ramogi wote wasalimie, Fancy Fiona na wase wote pale mtaa hapa Kiambu, salimia Beti.
Si tunawapenda.
Shida shida.
Gidi.